Baada ya kufanikiwa kutinga nusu fainali ya michuano ya CHAN inayoshirikisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani kwa kuitungua Cameroon mabao 3-0, kocha wa Tembo wa Ivory Coast Michel Dusa amesema mchezo huo ulitawaliwa na ufundi mwingi kutoka kwa vijana wenye vipaji wa bara la Afrika. Dusa aliingia mkataba wa kuinoa Ivory Coast Julai mwaka jana. Amesema timu yake ilistahili kushinda kutokana na kucheza kitimu zaidi kuliko wapinzani wao ambao hawakuonyesha kuwa ni kikwazo. Nahodha Yao Ngaeseni amesema tangu akiwa kinda ushindani wa Ivory Coast na Cameroon ulikuwa dhahiri na hili limejitokeza katika mchezo wao kwenye uwanja wa Huye mjini Butare.
Since we were kids, we know that a Cameroon-Cote d'Ivoire clash is more than just a derby.
C'est une affiche qui suscite beaucoup de passion.
This kind of game generates plenty of interest. It's a headliner.
Katika mchezo mwingine, nahodha wa DRC Guy Lusadisu amesema kusudio lao lilikuwa ni kuifunga Rwanda katika mchezo wao wa robo fainali licha ya timu hiyo kushangiliwa na mashabiki lukuki waliofurika kwenye uwanja wa Amahoro mjini Kigali na hatimaye kushinda kwa mabao 2-1. Ushindani wa mchezo huo ulichagizwa na historia iliyopo katika soka baina ya nchi hizo mbili.
Simply say, may the best win. And after all, we did not come here to lose the game. We came here to reach the semi-finals and why not the finals?
Tembo wa Ivory Coast sasa watapambana na mshindi kati ya Tunisia na Mali, ilhali timu ya DRC Congo itachapana na mshindi kati ya Zambia na Guinea. Wakati siku za kufanyika kwa uchaguzi wa kuwapata viongozi wa shirikisho la soka duniani FIFA zikizidi kukurubia, shirikisho la soka la Ufaransa FFF limetoa tamko kumuunga mkono mgombea Gianni Infantino wa Uswisi aweze kutoa mikoba ya Sepp Blatter. Rais wa FFF Noel Le Graët amesema katika kikao chao cha kamati ya utendaji, wajumbe 11 kati ya 12 wamekubaliana kumuunga mkono Infantino katika uchaguzi wa Februari 26 utakaofanyika mjini Zurich, Uswisi. Taarifa iliyotolewa na Noel inabainisha kuwa Infantino ambaye ni katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA ana vigezo vyote vinavyohitajika kuvaa viatu vya Blatter ikiwemo uzoefu, kipaji na nguvu ya kufanya kazi. Infantino anazidi kukubalika kutokana na kuungwa mkono na nchi zinazounda shirikisho la soka la Amerika ya Kusini ikiwa ni pamoja na nchi 53 za Ulaya. Katibu huyo wa UEFA aliamua kujitosa kuwania wadhifa huo wa juu katika medani ya soka duniani baada ya rais wa UEFA Michel Platini kufungiwa kujihusisha na masuala ya soka kwa miezi 8, na kwamba nchi za bara la Afrika zitakazowaunga mkono wagombea zitajulikana Februari 5 mwaka huu nchini Rwanda, wakati CAF itakapofanya kikao cha kamati ya utendaji. Wagombea wengine wanaowania nafasi ya kurithi mikoba Blatter ni Prince Ali bin Al Hussein wa Jordan, Jerome Champagne wa Ufaransa, Sheikh Salman bin Ahmed bin Isa Al Khalifa wa Bahrain na mfanyabiashara Tokyo Sexwale wa Afrika Kusini. Katika kile kinachoonekana kupinga vifo vya wahamiaji wanaozama maji wakijaribu kutafuta hali bora ya maisha katika nchi nyingine, wachezaji wa timu mbili za Ugiriki wameamua kukaa chini uwanjani kama njia ya kupeleka ujumbe kupinga hali hiyo. Baada ya filimbi kupulizwa kuashiria kuanza kwa mchezo, wachezaji wa timu ya AEL Larissa na Achaliskos zinazoshiriki ligi daraja la pili zimeamua kukaa kitako kwa dakika 2 kama salamu kwa mamia watoto wanaopoteza maisha kila siku baharini. Taarifa iliyotolewa na timu ya AL Larissa inaelezwa kuwa wahamiaji 39 wamezama kwa kupoteza maisha wakati wakijaribu kuvuka bahari ya Aegean wakitokea Uturuki kwenda Ugiriki, hali iliyowafanya wapinge na kuamua kukaa kitako. Licha ya kuanza vibaya kwa mbio za mzunguko wa michuano ya baskeli kwa wanawake, Talitha de Jong wa Uholanzi ameshinda michuano hiyo akitumia muda wa dakika 41 sekunde 3 katika mchuano uliokuwa na ushindani mkali na kutoa taji la dunia la mchezo huo kwa wanawake. Katika shindano hilo lililofanyika Ubelgiji, huku washiriki wakilazimika kupita kwenye njia zenye changamoto nyingi, De Jong amepata ushindi mbele ya Caroline Mani wa Ufaransa aliyemzidi kwa sekunde 13. De Jong amesema baada ya kushindwa kuanza mashindano pamoja na wenzake, alijaribu kupiga pedeli kwa kasi na kufanikiwa kutoa taji hilo la kwanza la dunia.
Katika mchezo wa tenis, mcheza tenis namba 1 kwa ubora duniani Novak Djokovic ametwaa taji la michuano ya wazi ya Australia kwa kumshinda Andy Murray katika mchezo wa fainali uliopigwa mjini Melbourne. Taji hilo limemfanya afikishe jumla mataji 6 ya Melbourne na kuinyemelea rekodi ya Roy Emerson, huku raia huyo wa Serbia akitwaa mataji 4 kati ya 5 aliyofanikiwa kutinga fainali.